Baadhi ya matukio ya kisiasa na kijamii yaliyojiri nchini Uganda wiki iliyomalizika. Matukio muhimu matatu ndiyo yamechomoza wiki jana. Awali ya yote ni kizaazaa cha kifo cha mwanamuziki chipukizi wa muziki wa kufokafoka nchini Uganda, Michael Arinda, au kwa jina la kisanii Ziggy Wine. Ni kijana wa umri wa miaka 28 na wa kiume. Duru mbalimbali zasema alikuwa mfuasi wa mwanasiasa na mbunge Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine, tena mwanamuziki wa kizazi kipya na mkosoaji wa Rais Yoweri Museveni wa Uganda. Shida siyo kufariki kwa mwanamuziki huyo bali ni mazingira ya kifo chake. Wakati polisi ya Uganda ikisema kuwa mwanamuziki huyo alifariki dunia kutokana na majeraha ya ajali ya barabarani mjini Kampala, lakini yeye mbunge Robert Kyagulanyi ananukuliwa na vyombo vya habari nchini pamoja na ujumbe ulioko katika ukurasa wa Facebook yake kuwa Ziggy Wine alifariki kutokana na majeraha aliyopata baada ya kuteswa na watu wasiojulikana. Kyagulanyi anaendelea kudai kuwa mwanamuziki huyo kwanza alitekwa nyara na watu ambao hawajajulikana, tena akaongeza akateswa vibaya sana kufikia kiwango cha jicho lake moja la kushoto kunyofolewa. Isitoshe, Kyagulanyi anadai kuwa mwili wa Ziggy Wine uliachwa nje ya hospitali kuu ya Mulago mjini Kampala, na wakitaka polisi ilete picha za video za kamera zilizoko katika hospitali kuu hiyo ili ijulikane ni akina nani hao waliomtupa nje mwenzao ambaye alikuwa mahututi. Mkosoaji wa Rais Museveni, Robert Kyagulanyi, akiwa na vuguvugu la People Power, anadai serikali inawaandama wafuasi wake. Polisi inasema majeraha yaliyoonekana katika mwili wa marehemu ikiwemo na jeraha la jicho ni sababu za ajali ya pikipiki aliyokuwa akiendesha wakati wa ajali alipogonga mama mmoja barabarani, lakini mama huyo kwa mujibu wa polisi ya Uganda hakufariki bali alipata majeraha madogo madogo. Ziggy Wine baadaye alizikwa kwao magharibi mwa Uganda. Taarifa zingine zilizogonga vichwa vya habari ni kupatwa na hatia kwa msomi wa chuo kikuu cha Makerere Uganda, Dr. Stella Nyanzi. Msomi huyo mwenye umri wa miaka 45 ni mkosoaji mkuu wa Rais Museveni, na mapema mwezi huu alipatwa na hatia ya kutumia vibaya mitandao ya kijamii na kuhukumiwa kifungo cha miezi 18 jela. Dr. Nyanzi ambaye amekuwa ndani tangu Novemba 2018 kutokana na matamshi yake waendesha mashtaka wa serikali wanayosema yasiyofaa ambayo aliyaweka katika ukurasa wake wa Facebook, jambo ambalo linakwenda kinyume na sheria ya nchi kuhusu matumizi mabaya ya kompyuta. Maneno yake katika ukurasa wake wa Facebook aliyoyaweka mwaka 2018 miongoni mwa baadhi ya matukio ya kisiasa na kijamii yaliyojiri nchini Uganda wiki iliyomalizika. Matukio muhimu matatu ndiyo yamechomoza wiki jana. Awali ya yote ni kizaazaa cha kifo cha mwanamuziki chipukizi wa muziki wa kufokafoka nchini Uganda, Michael Arinda, au kwa jina la kisanii Ziggy Wine. Ni kijana wa umri wa miaka 28 na wa kiume. Duru mbalimbali zasema alikuwa mfuasi wa mwanasiasa na mbunge Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine, tena mwanamuziki wa kizazi kipya na mkosoaji wa Rais Yoweri Museveni wa Uganda. Shida siyo kufariki kwa mwanamuziki huyo bali ni mazingira ya kifo chake. Wakati polisi ya Uganda ikisema kuwa mwanamuziki huyo alifariki dunia kutokana na majeraha ya ajali ya barabarani mjini Kampala, lakini yeye mbunge Robert Kyagulanyi ananukuliwa na vyombo vya habari nchini pamoja na ujumbe ulioko katika ukurasa wa Facebook yake kuwa Ziggy Wine alifariki kutokana na majeraha aliyopata baada ya kuteswa na watu wasiojulikana. Kyagulanyi anaendelea kudai kuwa mwanamuziki huyo kwanza alitekwa nyara na watu ambao hawajajulikana, tena akaongeza akateswa vibaya sana kufikia kiwango cha jicho lake moja la kushoto kunyofolewa. Isitoshe, Kyagulanyi anadai kuwa mwili wa Ziggy Wine uliachwa nje ya hospitali kuu ya Mulago mjini Kampala, na wakitaka polisi ilete picha za video za kamera zilizoko katika hospitali kuu hiyo ili ijulikane ni akina nani hao Waliomtupa nje mwenzao ambaye alikuwa mahututi. Mkosoaji wa Rais Museveni, Robert Kyagulanyi, akiwa na vuguvugu la People Power, anadai serikali inawaandama wafuasi wake. Polisi inasema majeraha yaliyoonekana katika mwili wa marehemu, ikiwemo na jeraha la jicho, ni sababu za ajali ya pikipiki aliyokuwa akiendesha wakati wa ajali alipogonga mama mmoja barabarani, lakini mama huyo, kwa mujibu wa polisi ya Uganda, hakufariki bali alipata majeraha madogo madogo. Ziggy Wine baadaye alizikwa kwao magharibi mwa Uganda. Taarifa zingine zilizogonga vichwa vya habari ni kupatwa na hatia kwa msomi wa chuo kikuu cha Makerere Uganda, Dr. Stella Nyanzi. Msomi huyo mwenye umri wa miaka 45 ni mkosoaji mkuu wa Rais Museveni, na mapema mwezi huu alipatwa na hatia ya kutumia vibaya mitandao ya kijamii na kuhukumiwa kifungo cha miezi 18 jela. Dr. Nyanzi ambaye amekuwa ndani tangu Novemba 2018 kutokana na matamshi yake waendesha mashtaka wa serikali wanayosema yasiyofaa ambayo aliyaweka katika ukurasa wake wa Facebook, jambo ambalo linakwenda kinyume na sheria ya nchi kuhusu matumizi mabaya ya kompyuta. Maneno yake katika ukurasa wake wa Facebook aliyoyaweka mwaka 2018, miongoni mwa mengine, anasema kuwa Rais Museveni mwenye umri wa miaka 74 sasa eti angechomwa na kile alichoita tindikali katika njia ya uzazi wa mamake. Mamake Rais Museveni alifariki dunia miaka kadhaa iliyopita, na tarehe 6 Aprili mwaka 2019 Dr. Nyanzi mwenyewe alikiri mahakamani kuandika hayo. Wakati jaji wa mahakama ya daraja la kwanza ya Buganda Road mjini Kampala, Gladys Kamasanyu, alipokuwa anatoa hukumu yake, alitupiwa chupa ya maji ya plastiki na wafuasi wa Dr. Nyanzi waliokuwa ndani ya mahakama hiyo. Polisi baadaye imekamata baadhi ya vijana wanaoshutumiwa kuhusika na tukio hilo ambalo limelaaniwa na idara ya mahakama nchini Uganda. Mmoja wa wapiganaji wakuu katika vita vya msituni vya Luwero, Uganda, ambavyo vilipelekea Rais Museveni kuingia madarakani mwaka 1986, Jenerali Elly Tumwine anakabiliwa na kile kimeelezwa kama utovu wa nidhamu bungeni, shutuma zinazodaiwa, alisema, na sasa anachunguzwa na tume ya bunge ya nidhamu kwa madai ya kumdhalilisha spika wa bunge la Uganda Bi Rebecca Kadaga. Hata hivyo, madai yenyewe hayatamkwi hadharani, bali madai mengine kuongezwa na wabunge, ambapo mmoja Bi Cecilia Ogwal kudai kuwa jenerali huyo eti alimtolea bunduki aina ya bastola ndani ya bunge wakati fulani. Hata hivyo, yeye jenerali ambaye kwa sasa mbali na kuwa mbunge anayewakilisha jeshi la Uganda People's Defence Force UPDF bungeni, lakini pia ni waziri wa masuala ya usalama wa nchi na aliwahi kuwa kamanda wa jeshi la Uganda punde tu baada ya wapiganaji wa National Resistance Army NRA wakiongozwa na Rais Yoweri Museveni kutoa madaraka mwaka 1986 amekanusha hayo.